Ila wanandoa bado hawafanyi nini? Hawajuani. Hadithi nambari 4. Wa an Jabir radhiyallahu qala Rasulullah sallallahu alayhi thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wa la yarfa'u lahum ila samai hasana. Almar'atu sakhitu alayha zawjuha hatta yarda. Watu watatu Mtume anasema swala zao hazikubaliwi na ibada wanazofanya mbele ya Mwenyezi Mungu hazifanyi nini? Hazilipwi. Mmoja wapo katika watatu ni mwanamke aliyekasirikiwa na nani? Yaani mume akikukasirikia kwenye mambo ya kisheria, kwa mfano mambo ya kisheria, kuvaa stara, mume akikwambia nataka hijabu furu, wewe hutaki, unaingia lawamani. Mbili, swala. Mume kaamrishwa kusimamia, kuamrisha kuswali na akusimamie. Ikiwa wewe unagoma, unateketea na masizoni, mashoga, kiguu na njia, mbishi, jeuri, na unajisikia tena unamuonesha kwa sababu wewe mzuri, liwalo na liwe, na unajua hapa kafika hawezi kufanya kitu. Thubutu yake wewe lete nyodo tu. Lakini mume akikukasirikia kwa kutoka bila ruhusa, kwa kuongea na mtu yoyote ambaye, ama kuwa na mema na mtu ambaye mume hamtaki, ama mume akikukasirikia kwa kumnyima tendo la nini, hali ya kuwa una nini dharura, maana yake wewe unamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa tabia hiyo, muda huu hata ukienda kuswali swala yako haikubaliwi. Hivi nyinyi mnatujua? Sisi ni password, sisi ndio namba ya siri. Huwezi kufanya miamala katika mitandao kama huna namba ya nini. Huwezi kufanya ibada Allah akaikubali kama mume wako ana nini jamani? Hana radhi nawe. Hivyo wanawake, elimu hii mnayo? Hivi mngekuwa na elimu hii mngekuwa mnakaa na kuwatesa waume? Haya, tunaendelea. Lakini nyingine, Umu Salama mwanamke mwenzenu radhiallahu anha qalat ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalat janna. Mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa mume wake amefanya nini na akatenda matendo mengine mazuri, mwanamke huyo akifa, safari moja kwa moja ya wapi? Ya peponi. Nini maana maneno haya? Mwanamke aliyesomeshwa haya ameenda kwenye ndoa. Sikilizeni mwanamke mwenzenu alivyofaulu na ninyi muige mfano wake, semeni inshallah. Mwanamke mwenzenu ameenda kwenye ndoa, imekuja posa. Ilipokuja posa, kabla ya kupanga program za ndoa, wazazi wake cha kwanza wamempeleka darasa akaisome hiyo ndoa, ndio akaenda akasomeshwa hizi hadithi nilizowasomea hapa. Yeye ndo ameenda amefanya nini huko darasani? Amesomeshwa. Huyu kaandaliwa. Wenzangu wengine mmesukumwa, ila huyu aliandaliwa. Nisikize nyinyi mlosukumwa. Huyu haya ndo maandalizi yake, kaandaliwa hivi, kasomeshwa kule, kameza. Sasa alipoenda kwenye ndoa, sikilizeni, ile siku ya kwanza ameingia kwenye ndoa, mume alipokuja kumpa kono, kalipokea kono, kalibusu, kalituliza, namwambia mume wangu, mimi ni mke mgeni kwako, sijui tabia yako, naomba yale mazuri unayoyapenda uniambie nikufanyie, na yale ambayo huyapendi niambie nisikufanyie. Mume wangu, uko ulikotoka umewaona wanawake wengi sampo kwa sampo, lakini hukuwaelewa. Na mimi nilikotoka wanaume wengi wameniona hawajanielewa. Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani? Basi Allah anakuhusia ukae na mimi kwa wema, na ikibidi kuniacha uniache kwa nini? Kwa maneno hayo mume wangu, mwili huu umeshamilikishwa, karibu. Nyinyi mlianza hivyo? Nyinyi mlianza hivyo? Ama funika kombe mwanadamu apite? Yaani bado mna viwango nyie? Mna viwango bado sana. Mnatujua nyie? Tafsiri, huyu mwanamke amemuonesha mume yuko tayari kupewa maelekezo. Unayoyapenda niambie nikufanyie, na usiyoyapenda niambie nisifanye nini? Yaani nipange, mume wangu mimi nishakubali kuwa skrini, wewe ndio remote. Remote wangu ni program skrini, sina ubishi. Mlishaona skrini inagomea remote?
Haya, skrini nyinyi mbona mnazigomea remote? Mmefundwa, mmesukumwa. Nyinyi mmesukumwa bado sana. Makongamano yetu haya tunafanya hamasa, mkitoka hapa sasa kila mmoja ahakikishe anaingia darasani aisome upya nini jamani? Ndoa. Sawa sawa kina mama eh? Mwenyezi Mungu, hebu yabadilishe yaliokuwa kwenye nafsi za hawa waliokuwepo ili waweze kurudi katika toa yako ya Rabbi. Ihdina siratal, tunakuomba Allah tuongoze katika njia iliyofanya nini? Iliyonyooka. Kina mama, baada ya kusema maneno hayo, huyu mwanamke sasa, cha kwanza mume akimwamrisha jambo lolote, kauli yake samina, kwa sababu ameshafahamishwa kwenye hadithi bosi wake ni nani? Mke huyu kwa kuisoma dini, huyu mke mume akimwambia mchana, mke wangu hijabu ndogo, anapiga goti, anasema namshukuru Allah alionipa mume mwema kama wewe. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali, lakini wake zao hawaswali. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali misikitini, lakini wake zao wanaenda uchi. Wanaume kusema hawasemi. Ya Rabbi, mimi nina kheri, nina bahati, umenipa mume mwema, anasimamia dini yangu, alhamdulillah. Mume wangu sio jambo moja tu uliona hijabu kupungua, kwa kuwa pepo yangu iko chini ya unyayo wako, hata kama kuna lingine mume wangu niambie. Yani ana kanyo moja, anaomba la ngapi? Hanyi mshafikia hapo? Yani bado sana, mnatujua nyie. Nyinyi mmetuvamia. Huyu mwenzenu alimjua mume ni nani, kafundwa, kaandaliwa. Kinachowatesa wanawake wa sasa hivi, mnakwenda kwenye ndoa, mnaolewa hali ya kuwa elimu ya dini. Basi ilikuwa bora mnapoolewa mkubali kusomeshwa dini, bado mnataka kung'ang'aniza yale matabia ya mtaani ndio mje muishi nayo kwenye nini? Mnafeli, yani mnakwama. Hivi nyinyi mnatuelewa nyie? Nyinyi mmetuvamia. Amiri unatuelewa? Niseme siseme? Kina mama wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Basi mwanamke huyu alijiwekea utaratibu, usiku halali bila kumwomba mume wake nini? Msamaha. Simesikia hadithi imesema pale, mwanamke yote aliyokasirikiwa na mumewe akilala, aliyakuwa mume hana radhi naye akifa motoni, mume akikuridhia ukifa peponi, si ndivyo hivyo? Mke huyu aliyaisha ya maisha kivitendo, alijiwekea utaratibu kila siku jioni, akisahau siku ndani ya siku tatu, akisahau ndani ya wiki hiyo, anatafuta siku jioni kabla ya kulala, anamuuliza mmewe, mme wangu, hivi kutoa leo nimekuudhi nini? Mnaguna eh? Mme wangu, kutoa leo nimekuudhi nini? Kwa sababu mimi pepo yangu iko chini ya unyayo wa nani? Na mimi usiku nikifariki dunia ikiwa umenikasirikia, Allah hana radhi na mimi. Kwa hiyo naomba nikuulize mume wangu, nimekukosea nini? Huyu mke anaamu aambiwe makosa yake ili aombe nini? Huyu ndio alivyokuwa anaishi. Haya, wangapi mnafanya hayo? Wanawake wangapi woga mnauliza makosa yenu kwa waume mwambiwe ili muombe radhi? Hamjafikia kiwango hicho eh? Basi mwenzenu huyu ndio maisha alikuwa anaishi. Sasa siku moja akamuudhi mume, kumwomba msamaha, mume kakataa. Mume kalala. Yule kasema hapa hapalaliki kwa sababu amejua mume ni nani. Nani mume kina mama? Nani mume? Mnatujua nyie? Hamtujui. Lau mngetujua, wallahi kwenye majumba kusingekuwa na ujeuri. Basi yule mwanamke akachukua beseni la maji kina mama, akakaa kwenye kitanda, miguu kaloweka kwenye beseni la maji, huku anambembeleza mume amsamehe. Kule kumbembeleza amsamehe, saa 7 za usiku zimeingia, mume kalala. Mmekushtuka tamaki, anamuona mke miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini jamani? Anamuuliza kulikoni? Anambia naam, siwezi kulala. Mimi wewe kabla ya kunioa nilikwenda darasa, nimeandaliwa, nimesomeshwa, nimefahamishwa daraja na heshima ya nani? Ya mume. Kwa hiyo nitalalaje mimi Sakina? Nikilala wewe ukifariki mimi malake motoni, siwezi. Utulivu mimi siwezi. Kama umeniamulia basi nitakesha. Mume kamwangalia akasema da, kweli kuna wanawake wamefundwa. Kuna wanawake wamefundwa. Lakini kuna wanawake kwenye ndoa wamesukumwa. Mmefundwa, mmesukumwa. Dada wewe umefundwa, umesukumwa, wewe kizaizai wewe. Basi kilichotokea kina mama, Huyu sasa kilichotokea akamwambia nimekusamehe, anamwambia duniani na akhera ndiyo. Akafurahi. Anamuuliza kwani wewe nini? Anamwambia naam. Yaani kitendo cha wewe kunisamehe mimi nahisi nilibeba mzigo mzito, nimefanya nini? Hebu angalia jamani, mwanamke kafundwa hajafundwa huyo? Wakalala. Ilikuwa utamaduni anatangulia kuamka mke, anamwamsha mume kwa adhana ya ngapi? Siku hiyo katangulia kuamka mume, anamwamsha mke, mke wangu, mke wangu apate jibu. Mke wangu, mke wangu apate jibu. Anagusa miguu ya baridi, anakuja kushika hapa moyo, kumbe yule mwanamke ameshafariki dunia. Mwanamume alilia sana, kina mama alilia sana mwanamume. Kwa nini analia? Anajiuliza, zama za sasa wanawake sampulio wapo? Wanawake waliofundwa waloweke miguu kwenye beseni wakeshe mpaka saa 7 za usiku wapo? Waliokuwepo sasa hivi ukimkuta muungwana kidogo namsikia nisamehe. Akijitahidi, kwani ufanyaje makosa? Wewe malaika, mbona unayo yako mengi tunayajua tu. Hata unisumbui mie. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Nyinyi mnatujua? Yaani nyinyi mmetuvamia. Sasa baada ya kusema hayo, kina mama, hadithi maarufu si mnaijua, nisome. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhati wa ata'ati qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shit. Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi kina mama? Sikizeni vizuri, tutamaliza muadhara, tunakaribia. Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi? Mambo mangapi mwanamke? Kwako haya ni funguo tosha za kufungua mlango wote wa pepo utakao. Mambo manne kwa mwanamke ni funguo za kufungua mlango wa pepo utakao. Zisikilizeni funguo. Wanawake wengi mmedondosha funguo. Mwalim Dimoso na waleteni funguo. Dada umedondosha funguo hizi hapa. Kina dada mmedondosha funguo zenu, mimi nawaletea funguo ya kwanza. Mwalimu amezipanga funguo nne. Ya kwanza swala tano, ya pili utii kwa nani? Mwezi wa Ramadhani, kufunga, ya tatu stara, ya nne utii. Hebu yani funguo ya kumtii mume imewekwa ni funguo ya mwisho nambari 4. Kwa maana mwanamke huwezi kufikia kuimiliki funguo ya 4 ikiwa huna funguo tatu za juu. Tulieni kidogo darasani. Mwanamke ili ufikie kiwango cha kumtii mume ni kwanza lazima umiliki funguo ngapi? Tatu za juu. Ukizimiliki hizi ndio una uwezekano wa kufikia daraja la kumtii mume. Wanawake wote mnaoshindwa kuwatii waume, jiangalieni vizuri. Hamko vizuri kwenye swala, hamko vizuri kwenye saumu, na hamko vizuri kwenye stara. Ukiwa haupo vizuri maeneo matatu, huwezi kufikia kumtii mume. Kwa nini Mtume amepanga hizi funguo kwa utaratibu? Kwa nini swala hiyo funguo ya kwanza darasani? Twende. Haya. Katika sheria ya dini Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna, sifa za waumini wanamwamini Allah aliyekuwa wamuoni, na imani hiyo inaonekana wakisimamisha swala ngapi? Na ukifika wakati wa ndoa, wanaume tumeamriwa tuwaoe wanawake wenye nini? Wenye dini. Mtu mwenye dini anaswali swala ngapi? Kwa hivyo hivi, ili mwanamke ustahili kuwa na sifa lazima uswali swala ngapi? Ni wanawake wangapi amswali swala tano? Wanawake wangapi mnaendekeza masizoni kwenye majumba swala zinawapita? Wanawake wangapi viguu na njia kuzura zura swala zinawapita? Wengine mnasingizia ukimaliza siku ushatoharika, unasingizia bado bado, unaminya tu bado bado. Tunawajua sana. Funguo ya kwanza, kwa nini swala? Kwenye swala tunatengeneza tabia. Ndani ya swala tunajifunza muundombinu wa uaminifu. Unavyokuwa mwaminifu kwenye udhu na kwenye nguzo na sharti, uaminifu ndio utakubeba mwanamke. Ukiwa mwaminifu hata kwenye ndoa utanoga. Kinachowaponza wanawake wengi kwenye ndoa sio. Bwana mmoja Mtwara akaniambiaje, Sheikh Dimoso, mimi mke wangu yuko vizuri. Nikamuuliza yukoje? Kasema naam. Juzi nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nikaenda sokoni nikastuka, hela sina. Nikampigia simu, mke wangu nimesahau hela. Akaniambia ndio, mimi Muislamu nimeziona shilingi ngapi? 30.
Mume anamwambia mbona 50 umehesabu vibaya. Ningekuwa mwizi mimi ningechukua zote. Hebu sijui mnaelewa vizuri. Yaani huyu ndio kidogo mume anafurahi na mke bomba, kampiga ngapi? Haya, nyie wenzangu hapa mnapofua nguo za waume, mnachapua au mnalamba zote? Hebu semeni, muogopeni Allah. Ni wanawake wangapi vibaka wa kimtindo fulani majumbani? Mkifua nguo mnapeleka, mnarudisha hela ama mnachukua? Hebu kila mmoja aisemee nafsi yake. Mmoja kwenye kongamano kaniambia, Mwalim Dimoso, yani mimi nifungue ya mume nikutane nimrudishie labda michi hizi. Jamaa, mmenielewa kina mama? Mnatujua nyie? Mngetuibia? Leo baadhi yenu ukiwekwa kama mume ana mradi dukani wapi, unaambiwa lete tukuwekea akiba. Wanaume wenyewe kisamu hawaaminiki hao, ataongeza mke. Kwa hiyo baadhi ya wanawake mnawaibia wanaume. Mwingine juzi mtaani anaibela kwa mume wake, anampa shoga yake mtaani amwekee. Shoga zilipotimia kachezea kikoba, amemdhulumu. Sasa wanasumbuana kulisema lile limekaa vibaya, umeiba na umeibiwa kenge we. Adui mkubwa mwana Isaya we. Niseme siseme? Mmesalimika na tabia hii? Je, nyinyi ni waaminifu? Kama kuna hela kwenye nguo ya mume, kuna mahitaji ya msingi, chumvi hamna, nini, vitu vya msingi, unaruhusiwa kuchukua kidogo ununue mahitaji ya msingi. Iliyobaki fanya nini jamani? Haya, mnafanya hivyo kwa stara yenu hii mlovaa. Hebu hii stara iko mwilini na kwenye moyo ama iko mwilini tu huku ndani hamna kitu? Balil insanu ala nafsihi. Kila mmoja message inamwendea. Chukua tahadhari. Kuanzia sasa, toka kivingine, badilika. Mtakuwa tayari kina mama eh? Haya, funguo ya pili kufunga Ramadhani ni ule ule uaminifu. Yaani unamtii Mwenyezi Mungu aliyekuwa ufanye nini? Utii huu kusaidia. Ukishaweza kumtii usiyemuona ndio utaweza kumtii unaye. Mnashindwa kuwatii wanaume mnaowaona kwa sababu hamna utii kwa yule msiyefanyaje? Msiyemuona. Kwa kuwa utii kwa mume unaagizwa na yule msiye, mkimwamini msiyemuona ndio mtaona thamani ya waume zenu. Funguo ya tatu, stara. Ili mke ufikie kiwango cha kumtii mume, stara. Mke ukishaolewa, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin. Mwanamke ukishaolewa hutakiwi kuonesha mapambo yako isipokuwa shepu yako, mapambo yako ni kwa ajili ya nani? Kipini chako. Sikilizeni vizuri nyewe wanawake, kina mama. Kipini chako anatakiwa aone ni nani? Mishedo yako kama damu ya kuku mdomoni anatakiwa aone ni nani? Lamani ya mwili wako inatakiwa aone ni nani? Mnamzungumzaje mwanamke aliyeolewa anatembea barabarani na kipini na mishedo na kuvaa nguo za kubana? Huyu kafundwa kasukumwa. Unamwanikia nani hivyo hicho kipini chako mshamba we, hicho kipini chako. Hiyo mishedo yako unamwanikia nani? Wa ayuma mraa sta'talat, mwanamke yoyote mwenye kujipaka manukato, fawarat ala qaumi, akatoka kwenda kwa watu ili akinukishe wamsifie, perfume yako ya bei umenunua wapi? Vile unavyochekelea, maanake kila atakayenusa harufu sheria na kuhesabu umezini nayo. Hivi elimu ishawafika? Elimu ishawafika? Wangapi mnapaka manukato mkitoka nje ya nyumba zenu? Mi perfume pia. Yaani wakati watu wanajamba ushuzi unajamba wakati watu wanajamba udi unajamba ushuzi. Maana ni ushuzi udi wako tu, hatuhitaji sisi upuzi tupu. Lakini mwenyewe unajiona mwenyewe ndio una hela. Watu watajuaje? Acha ushamba wewe. Nimwambie nisimwambie? Funguo ya tatu, mwanamke hawezi kufika daraja la kuvaa hijabu kama hajavaa nini? Imani. Ushahidi Qur'an, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairu. Enyi wanadamu, tumekushusheni vazi la mapambo la kujistiri, lakini lipo vazi la nini? La ucha Mungu. Hilo ndio bora zaidi. Kumbe mke kufikia kuvaa hijabu mpaka avae nini kwanza? Ucha Mungu. Ukijiona wewe unaweza kutembea uchi, yani wewe ucha Mungu huna, ndio maana huna hisia. Unakaa uchi, watu wakikushangaa na unawashangaa, cha ajabu nini? Kwani hata mkiona mnachukua? Sio maneno yao hayo. Nyinyi hamfanyi hivyo, nyinyi mmehifadhika.
Hivi utavaa hijabu kwa sababu unamuogopa mume, akiwa hayupo na kaa uchi? Ni wanawake wangapi mnaigiza mnavaa hijabu kwa kuwa mume yupo mkali, akiwa hayupo? Na wengine mnaonekana mnavaa nikabu na nini kwa sababu waliowaoa wanalazimisha mvae nikabu. Wengine mkishapewa talaka mwezi mmoja tu, majuba na nikabu yote mnatupa, tunawajua. Kweli uongo? Mnayaona haya? Msikwame. Sasa mkipoteza utambulisho, baada ya funguo tatu hizo kuimara, ndio funguo yani ya kumtii nani? Kwa hiyo ili ufikie daraja la kumtii mume uwe vizuri kwenye swala tano. Mwende mkafanye marekebisho ya swala tano, mkatengeneze moyo kwenye saumu, mkatengeneze imani kwenye kuvaa nini? Hijabu. Alafu ndio funguo ya nne, ndio mtafikia daraja la kuwatii waume. Wanawake watakaopoteza utambulisho huu sasa salama. Aya ya kwanza inasema hivi, wanaambiwa wanaume, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fakhadharuhum. Enyi mlioamini, wanaambiwa wanaume, hakika baadhi ya wake zenu watakaokosa kuutambua utambulisho huu, baadhi yao hawa wanawake na watoto hao ni maadui. Na kwenye hadithi Mtume anawaga maswahaba anawaambia, wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhu anna qala ma taraktu ba'di fitnatan yadharu ala rijal minan nisa. Muhammad naondoka duniani, sijawaachieni wanaume bomu litakalowateketeza siku ya kiyama kuliko nani? Wanawake. Kwa wanawake watakaokosa kujua utambulisho huu, wakakosa kuwapa ushirikiano wanaume, mkapoteza wema, virutubisho, ninyi Uislamu unaotangaza ni maadui, tena ni fitna. Maeneo manne. La kwanza, hamtaona tabu kupindua serikali. Nyumba nyingi leo badala ya wanaume kuwa watawala zinatawaliwa na nani? Mpo wanawake, nyumba mnataka ziende mnavyotaka, season lipigwe, mziki upigwe, uende uchi unavyotaka, na mme akisimama vizuri kukusimamia dini, mnahisi kama vile mmeolewa na utasikia nimeolewa na swali suna. Amri kwenda mbele, bora hata ningeolewa na swali faradhi. Mnayasema myasemi hayo, mnakwama. Kwa hiyo mpo tayari hata kutumia ushirikina kumlisha mwanamume dawa ili uendelee kwenda uchi, uendelee kwenda kuwa tayari kuswala, uendelee kama kwenda kuziniwa. Unaamua kuziua akili za mme. Wanaume wengi akili tunazoongozea nyumba sio zetu, mmetulisha madawa. Mwenyezi Mungu, pokea maandamano yetu wanaume. Wenzetu wanakwenda Beijing kushtaki, sisi tunakuja kwako. Wanaume hatujala dawa, hatujaoga dawa, hatujala chakula dawa, tumewakosea nini wanawake? Mnatulisha madawa, tumekuwa hatuna amri juu yenu. Tuliotakiwa tuwaongoze leo nyumba mnaongoza nyie. Ya Rabbi, wanaume wengine akili sio zao ya Rabbi, waangalie wanawake waliopindua serikali. Tumezoea mapinduzi Zanzibar, kumbe leo mapinduzi hapo kwenye nini? Kwenye majumba. Sasa wewe cheka, lakini ujiandae kutumbuliwa siku ya Kiyama. Eneo la pili, fitina na uadui ni kwenye wazazi na ndugu. Nyumba nyingi ndugu wa mume hawana chao na wazazi wa mume hawana chao. Mnasemaje? Niwaulizeni, nyumba nyingi wamejaa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Nyumba nyingi ziko zina wema kwa wazazi wa mume, wazazi wa mke. Hivi nyinyi wakati mnakwenda kuolewa mliambiwa kwamba wanaume wana jukumu kwa ndugu zao na wazazi wao? Mlilijua hili? Mbona mmetupindushia serikali? Ni wanawake wangapi mnaona ndugu wa mume kama zigo? Mama wa mkwe tena mko tayari kuambia wanaume mama wako mchawi ananiroga mie. Yaani mnatukosesha na radhi za mama zetu. Mnawafanyia ukatili wanawake wenzenu wenye kujua uchungu wa kuzaa. Leo mnafanya hiana kwenye majumba. Ndugu wa mume wanaonekana zigo, wazazi wa mume mzigo. Allah wafanye nini nyinyi? Kwani nyinyi hamna kaka zenu wameoa? Ama tuombeni dua muachwe na nyinyi mkateseke kwa kaka zenu mkapigwe kibano. Semeni tuombe dua. Semeni tuombe dua. Leo tunaahirisha. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Allah ameahidi atuadhibu watu mpaka tuwape nini? Ujumbe ndio kina mama. Jamaa mnanisoma. Uadui wenu namba 3 kwa watoto wa kambo. Sisi wanaume tukiwakuteni ninyi wanawake mna watoto wa kambo, tunalea tulei. Balaa limeingia kwenu. Mkikuta sisi tuna watoto zetu wanaume, mko tayari kuwafanyia figisu. Kina mama, naomba niwaulize, muogopeni Allah. Wanandoa wanaoongoza kuwa na roho mbaya kwa watoto wa wenzao kwenye ndoa ni wanaume ni wanawake? Haya, jamii isikie huko duniani. Naomba tena niulize. Naomba tena niulize.
Ikitokezea ndoa imekuja hewani, mume ana watoto zake na mke ana watoto zako. Je, wanaume tunaona tabu kuishi na watoto zenu nyie? Wanaojua uchungu wa kuzaa baina ya wanaume na wanawake ni nani? Lakini unaongoza kwa roho mbaya ni nani? Kwani nyie mpoje? Kwani nyie mpoje kina mama? Mpoje nyie? Unakwenda kuwafanyia ukatili watoto wa mwanamke mwenzio. They are innocent, hawana hatia. Kitoto kinamsogelea mama wa kambo, kinamsukuma, ondoka, mimi sio mamako. Kinakwenda kujikunja, watoto wenzake wanacheza, wanaongea na mama zao, huyu mama yake alishaachwa, anasukumwa. Unakwenda kumjeruhi mtoto mdogo. Kakukosea nini huyu? Akila chakula unamwona alishibi, angalia alishibi, yani kinakuuma, kwani umenunua wewe kenge wewe? Mwana Isaya. Inauma yumi. Mbona nyinyi mmebeba roho za ukatili namna hiyo? Kwani nyinyi mpoje? Uadui wenu namba 3, namba 4 sasa tunamalizia ni kwenye ukewenza. Allah ameruhusu ukewenza, lakini ninyi ndio mnafanya fujo. Alafu mnawalaumu wanaume. Ukewenza moto wa dunia. Wanaoongoza kwenda kwa waganga wakishirikina kwenye ndoa ni nani? Wanaowachawia wenzao kwenye mapenzi, wasiojiamini kwenye mapenzi mpaka wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ni nani? Wanaokwenda kupanga foleni kwa waganga mpaka na kuziniwa ni nani? Mnakwama wapi? Niwaambie siwaambie? Ukiona mwanamke anakwenda sana kwa waganga, ujue huyo hajui mambo na mambo hayamjui. Niseme siseme? Mwanamke yote anakwenda kwa waganga, muangalie vizuri kwanza, hata kwenye mapenzi efu, usafi efu, mashauzi efu, ana kazi ya midawa tu, amsahau babake, amsahau mamake. Unayumba wewe. Nimwambie simwambie? Baada ya kusema hayo, Mtume anatufungia darasa letu, anawaambia wanaume ala ahalaka rijalu hina ata'u nisa, wameangamia wameangamia wanaume pale watakapoanza kuwatii nani? Wake zao. Mngependa wanaume tuangamie? Mapenzi gani mnakuja kwenye ndoa mnataka sisi tuangamie? Mngependa wanaume tukose radhi za mama zetu? Hebu uliyebahatika kuwa katika muadhara huu, na wewe ndugu yangu hapo ulipo duniani, klipu hii na kufikia hapo ulipo, hebu sema na nafsi yako. Mada hewani, kutokufahamiana kwa wanandoa ndio sababu ya migogoro mingi kwenye nini? Kwenye ndoa. Je, kwa muadhara huu mnasemaje kina mama? Wanawake wengi walioolewa wanawajua waume? Mnajua thamani za waume? Basi Allah ajalie ninyi muwe wa kwanza kufanya mabadiliko. Tutakuwa tayari inshallah. Hii ni sauti ya Mwalim Dimoso, ni mshauri nasaha mwenye dhamana ya uangalizi mienendo ya mahusiano katika ndoa, mwalimu wenu Mwalim Dimoso. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.